Kwingineko ni kuwa seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi amewataka viongozi wa ngazi ya juu nchini kuhakikisha kuwa wanaacha taifa lililo na umoja wakishaondoka madarakani. Seneta Moi ameelezea kutamaushwa na kampeni za mapema zinazoendelea kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, akisema kampeni hizo zinawagawanya Wakenya. Alikuwa akizungumza katika eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo alikutana na viongozi wa kaunti hiyo pamoja na kaunti jirani ya Kakamega katika boma la mfanyibiashara Sami Kogo.
Semanga mambo ya 2022 ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sasa tufanye vyema, tufanyie wananchi vyema. Wakati itakafika wenyewe wataamua. Lazima tukuwe na umoja kwa taifa letu la Kenya. Tushikane sisi zote kama kitu kimoja, tuhakikishe kwamba tumewachia watoto wetu taifa ambao hata hawa wanaweza kujivunia. Na ninahakikishia Wakenya kwamba sisi ambao tuko hapa tumeamua kwamba tutakaa kama kitu kimoja, na tumesema kwamba tutakaa hata kwa amani kama sisi ambao tunatoka, ambao tuko na jamii ambayo wanatoka kabila zingine, lakini hiyo tunaweka kando na tunakaa kwa.